Huu ni uwanja wa Manungu hapa Turiani mkoani Morogoro, uwanja ambao upo katikati ya mashamba ya miwa na maeneo haya ya madizini. Huu ndio uwanja ambao umefunguliwa hivi sasa na Bodi ya Ligi ya Soka la Tanzania Bara, bodi ya ligi ambayo inashughulika na masuala yote ya kimichezo ya ligi kuu ya NBC. Hivi sasa basi wameweza kufungua uwanja huu uweze kutumika katika mchezo wa Mtibwa Sugar ambao anawakaribisha Simba Sports Club, uwanja ambao umefanyia ukarabati. Huko ndani nimehadithiwa ni pazuri sana. Twende ndani tukapaone, tukazungumze na Tobias Kifaru, lakini pia tuzungumze na watu wa humo ndani kukoje huko ndani, lakini pia tupate nafasi ya kutazama, lakini pia tuweze kupata historia kadhaa za uwanja huu, kwa sababu nimeambiwa tangu miaka 1995 uwanja huu upo. Kipindi hicho Mtibwa Sugar inapanda ligi kuu Tanzania Bara, basi uwanja huu uliweza kutumika. Hapo awali yalikuwepo mabati kama uzio, lakini hivi sasa kumekarabatiwa ukuta wa maana kweli kweli. Twende ndani tukafahamu yaliyojiri na yanayojiri humu ndani. Mimi naitwa Wata na Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Twende, tupo hapa katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro. Mwenyeji wangu ni Tobias Kifaru Liga la Mbwiki, ofisa habari na msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar. Kuna mengi sana kufahamu hapa, ikiwa ni takriban baada ya miaka 20 ndio unakuja kuchezwa tayari mchezo wa Simba Sports Club anayekaribishwa hapa na Mtibwa katika uwanja huu. Mara ya mwisho kumbukumbu mechi iliwahi kuvunjika katika uwanja huu. Tuna mengi sana kufahamu kutoka kwa Tobias Kifaru Liga la Mbwiki. Kunani Mtibwa Sugar kuweza kuleta mchezo huu wa ligi ya NBC dhidi ya Simba katika uwanja huu? Shikamoo.
Marhaba, habari.
Asante sana, habari ni nzuri sana. Nimefurahi sana kukaribishwa na wewe kwa ukarimu mkubwa kabisa hapa uwanja wa Turiani Manungu.
Karibu.
Asante sana. Kwa nini mmeamua kuleta mchezo huu katika uwanja huu ikiwa takriban miaka 20 tayari imepita, hivi sasa mnawakaribisha Simba hapa?
Niseme kwanza uwekezaji wetu. Hii ni fundisho kwa Watanzania ambao wanamiliki vilabu vya ligi kuu kutengeneza viwanja ambavyo vinaweza vikamilikiwa na vilabu. Sasa Mtibwa timu kongwe hapa nchini. Tumeona tumekuwa kwenye soka kwa muda mrefu. Kwa nini tusifikirie namna ya kutengeneza uwanja ukawa bora ambao sisi tunaumiliki uwanja wenyewe na vilabu vitakuja kwetu. Na naamini hiki kitu kinakuwa cha mfano wa vilabu. Ukiangalia vilabu vikubwa nchini, iko Simba, iko Yanga. Sasa hivi wanatumia uwanja wa Benjamin William Mkapa au ule uwanja wa Uhuru ambao mimi nimechangia kodi ya vile viwanja, sio mali yao.
Ndio. Lakini hii ni mali ya Mtibwa Sugar.
Sio, hii ni mali ya Mtibwa Sugar. Na nimepata kuulizwa na watu wengi sana. Baada ya kuona Mtibwa inakuja huku, Simba inakuja Mtibwa, watu wanafikiria, wanasema hapana, mlete Songea, mlete wapi Tabora, mpeleke labda Dodoma au tupeleke uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukasema hapana bwana, sisi tuna uwanja wetu. Sisi hatuhitaji pesa milangoni, wala tuendeshi timu kwa pesa milangoni. Sisi tunaendesha kwa bajeti. Tuna bajeti pana ya kiuendeshaji.
Lakini Tobias, tuzungumze kuhusu uwanja huu. Umefunguliwa na bodi ya ligi, umekidhi vigezo ndio maana ukafunguliwa. Ukarabati wenu ulichukua muda gani kuhakikisha uwanja huu unakuwa katika hali hii, hali ya kuwa hapo awali haukuwa katika hali hii?
Niseme tu awali ilikuwa ukuta hizi ilikuwa uwanja wa bati. Nakumbuka hata wakati tukimfunga Simba miaka 22 23 iliyopita ulikuwa uzio wa bati uwanja huu. Na tulimfunga Simba goli 3 hapa. Namkumbuka Abubakari Mkangwa, namkumbuka marehemu John Thomas Masamaki, waliweza kuwahadaki na George Masatu na mlinda mlango Mohamed Mwameja, kuona kwamba wameshalambwa goli 3, wakaanzisha vurugu, wakasema 10 zinafika hizo. Wakaanzisha vurugu kiasi cha kwamba mpira ule haukumalizika. Kwa niseme tu lengo la Mtibwa kama unavyoona uwanja umekamilika sasa, na nishukuru bodi ya ligi na TFF wameruhusu sasa uwanja kutumika kwa michezo ya ligi. Watu wanasema hapana, nyinyi mtapata hela kidogo, mlete Songea mtapata pesa nyingi, mlete Tabora mtapata pesa nyingi. Tulikuwa na sisi tuna mashabiki wetu humu ambao tunao wamekosa kuona soka kwa muda mrefu. Tukasema hamna sababu, sisi tukipata hata mshabiki mmoja ambaye atatokeza hapa, sisi kwetu ni faida, mradi tu tucheze nyumbani, tucheze kwenye himaya yetu, tujivunie kwenye uwanja wetu. Hicho ndicho ambako kimetupelekea sisi Kwanza nipongeze bodi ya ligi na shirikisho kutunga mkono jitihada zetu. Na
Tobias nikushukuru sana. Tukiwa tunaendelea kutembea tembea hapa uwanjani, nataka historia fupi sana kuhusiana na huu uwanja.
Niseme uwanja huu kihistoria umejengwa ndani ya siku 45. Siku 45 umejengwa na wataalamu. Unajua Mtibwa inamilikiwa na kiwanda cha sukari Mtibwa. Sasa kule kwenye kiwanda kuna wataalamu ambao wapo wanaongoza idara za ujenzi, ambao wana mafundi wao, wana wasaidizi wao. Wamechukua takriban siku 45 kufanya uzio huu wote wa uwanja mpaka kufikia hapo. Baada kukamilika, bodi wamevutika sana na kile ambacho sisi tumekifanya. Ukiangalia ndugu yangu, nikuulize, leo hii sisi tumefanya kwa pesa nyingi sana. Vilabu vikubwa ambavyo vinasema Manungu hatuwezi kwenda, Manungu iko vipi? Wao wanao. Waonyeshe uwanja kama wanao. Tukachezee kwao, tuachane na uwanja Mkapa, tuachane na uwanja wa Uhuru. Haya ni mafanikio makubwa na hii inaonyesha kwamba kukua kwa soka yetu ya Tanzania.
Kukua kwa soka la Tanzania. Lakini watu walikuwa wakijiuliza, mmekubali uwanja huu uweze kuchezewa, mashabiki watakuwa na hali gani? Usalama mashabiki watakaa wapi?
Kwanza niseme mkuu wa mkoa Martin Shigela ni mwanamichezo namba 1, na kwa yule ambaye atakuja hapa na mali zake, atakuja yeye na mali zake zitalindwa. Yeye atalindwa, mshabiki atalindwa mali zake na kurudi salama alikotoka. Naamini Martin Shigela akishirikiana na kamanda wa polisi wa mkoa Muslim Fortunatus Muslim, Zalika yuko mkuu wa wilaya Mvomero, dada yangu pale ambaye najua ni mtu makini sana. Na jana nilikuwa na kamanda wa polisi wilaya Mvomero, alikuja kufanya ukaguzi hapa ili kuandaa jeshi kamili.
La ulinzi na usalama.
Maana alikuwa anapiga mahesabu, hapa niweke 10, hapa 10, hapa 10. Nikasema hayo mambo kwamba swala la ulinzi limeimarika sana katika mchezo ambao tunaucheza kesho. Na hii ni fursa nzuri kwetu, ni fursa nzuri kwetu. Kwanza wakazi wa Tanzania hawajaweza kuona eneo, nikisema katikati ya mashamba, wewe umeona, nimekutembeza wewe, niko kutoa mpaka hapa, umezungukwa na mashamba makubwa, na ndio unapata picha. Nikizungumzia mashamba ya miwa, wewe unapata uhalisia la kweli lile eneo liko katikati ya mashamba ya miwa. Kwa hiyo kwetu ni faraja. Na kwa nini kila kitu kikachezewe mjini? Hawa watoto ambao wanazaliwa leo kijijini wanaona tu kwenye TV, hawajifunzi kitu chochote. Lakini leo ukimwona Simba, wakimwona Yanga, wakimwona Namungo hapa, kuna kitu ambacho sisi wa Tanzania kwa wale wadogo watajifunza kwamba wafanye vipi nao wafikie pale ambapo hawa wafikie hapo walipo wacheza kama wachezaji wa Simba au wa Yanga, timu nyingine. Kwa hiyo tumeleta ili familia nayo iweze, wale watoto wadogo huku kijijini bwana, kilomita 110 kutoka Morogoro ni hatua mpaka huku.
Mwendo kama saa moja masaa mawili.
Masaa mawili. Ukitoka Morogoro mjini unakuja wilaya Mvomero, ndiko tuko kwenye eneo la wilaya Mvomero, unakuja tarafa Turiani, unakuta kijiji kinaitwa Madizini, pale ambako wewe nimekutoa umelala ile Madizini. Sasa ukitoka pale inapakana na eneo la kiwanda. Kwa hiyo ni fursa nzuri.
Tobias, hapa mmejiandaa kupokea mashabiki wangapi kwa uwezo huu wa uwanja?
Ukiangalia uwanja huu tumechukulia tu mahesabu ya chini 2500.
Watazamaji 2500 mnatarajia kuwapokea hapa.
Ndio 2500, yani kwa kiwango. Lakini sisi tukipata hata mtu mmoja, sisi kwetu hatufanyi biashara kwenye mageti. Sisi tunataka tu tuone burudani. Kwa hiyo watakao kuja sawa. Sisi hatutegemei kiuendeshaji pesa milangoni, tuvute watu wengi na nini, hapana, kiusalama. Nasema hata mtu mmoja aje, sisi tutacheza mpira.
Tobias, nikushukuru sana. Kuna uwanja huu nimepewa historia, kuna nyasi ziligoma kuota, lakini leo hii naona kama hakuna sehemu ambayo nyasi ziligoma kuota. Bila shaka zitakuwa zimeota. Twende nipeleke hapo Tobias, nipaone.
Hamna shaka.
Twende mwana michezo, tunaenda kutazama sehemu ambayo nyasi ziligoma kuota. Twende pamoja. Pale mlifanyaje kwanza mpaka nyasi zikaota?
Mwanamichezo, hizi ndo nyasi ambazo hapo awali eneo hili paligoma kabisa kuota nyasi kama hizi ambazo unaziona, lakini uongozi wa Mtibwa Sugar ukakaa na kufanya marekebisho, lakini hatimaye leo hii nyasi za hapa zipo sawa na nyasi za golini, zipo sawa na nyasi za eneo lote la uwanja. Tumia udongo mwingine ama
Ni ule ule vile vile. Sana sana tumeboresha, tumepiga maji, tumeweka mbolea kidogo, tumeitengeneza imetoka kijani.
Mwanzo walisema hapa ukikanyaga papo kama sponge unadunda hivi, lakini sasa hivi
Sasa angalia hata ukitembea hivi unakuta wewe iko vipi?
yeah, papo vizuri. Papo vizuri.
Iko vipi?
Papo
Wewe umetembea viwanja vingi vya ligi kuu ya Tanzania. Ukifananisha viwanja ambavyo umetoka, nenda kule Ruvu, nenda kule Moshi, angalia ubora wa kiwanja hiki na viwanja vingine, utapata majibu. Hiki ni kiwanja ambacho ukitembea unanesa. Kiusalama iko vizuri, tofauti na viwanja vingine. Nimeshatembea nchi nzima. Nimetembea nchi nzima kuona viwanja. Naweza kumpongeza mtu wa Rukwa kule, anafanya kazi kubwa sana. Ukiachana viwanja vya Benjamin Mkapa, ule uwanja Uhuru, ule uwanja Chamazi na Kaitaba, vile viwanja vingine vyote ambavyo vina nyasi asilia. Naweza kusema Mtibwa na kule Sumbawanga tuna viwanja bora sana kwa ajili ya matumizi ya ligi ya NBC.
Nikushukuru sana. Jukwaa la VIP hapa nilikuwa wapi? Nataka tuwaoneshe watazamaji namna ambavyo siku hata wakija wasio wageni,
Unaona hapo wanafanya kazi sasa hivi. Shughuli zinaendelea za maboresho kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kwa ajili ya
kwa ajili ya kila kitu, yani shughuli zote zitakazoendelea katika mchezo.
kwa kila kitu. Kuna kundi kubwa la watu hapo wanaendelea kufanya usafi mazingira mengine, ili mradi kuhakikisha tu kwamba mchezo wa Simba na Mtibwa watu wanapata faraja kukaa sehemu salama, sehemu ambazo tutakuwa na ulinzi mkubwa, na ulinzi utakuwa wa kutisha kaka.
Ulinzi wa kutisha.
Sio Fortunatus yule ataleta jeshi hapa. Ataleta jeshi, kamanda wa polisi mkoa ataleta jeshi kuhakikisha tu kwamba wale wote ambao wanakuja hapa wanaondoka salama.
Tobias, inanichukua ngumu sana kuamini siku 45 pekee zilitosha kujenga mpaka vyumba vya kubadilishia nguo, kujenga vyoo na mandhari zote za uwanja huu.
Nikwambie tumefanya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe ilibidi nisimame kiofisi kazi zangu. Mimi ni mwajiliwa. Ilinibidi ndani ya siku 45 niwe kwenye eneo hili. Nimechangia kwa mambo makubwa sana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa.
Twende.
Niliacha shughuli zangu zote nikawa nasema hapana, ni kwenda kucheza viwanja vya ugenini haileti faraja. Kwa nini miaka mitatu sisi tumefanya vibaya kutokana na kutokuwa na uwanja? Kwa hiyo tumesimamia, tumeshirikiana kuona ndani ya siku 45 uzio huu umekamilika.
Bila shaka kule vyumbani mambo yapo sawa, vyumba ni vipya kabisa
Tunafanya maboresho, tunapiga rangi, tunaweka mazingira yawe safi kabisa, kila kitu kiwe kipya, ili anayekuja yule aone Mtibwa iko nyingine, kama Ulaya tu, kama Ulaya.
kama Ulaya. Tumalizie hapa Tobias, ongea na mashabiki wa Mtibwa, ongea na mashabiki wa soka wa Tanzania, mashabiki pia wa Simba, ongea nao hapa.
Kwanza niseme nawapenda sana Watanzania, wana michezo wote nchini Tanzania, na lengo letu ni kutoka hapa tulipo tuweze kusonga mbele. Tukifanya vyema kwenye timu zetu za ligi kuu, naamini hata maandalizi ya timu ya taifa yatakuwa bora sana. Na naamini katika soka sasa, tofauti na kule tulikotoka miaka ya 84, 85 mpaka 90, soka sasa inakuwa. Soka inakuwa. Ukiangalia ushindani umekuwa mkubwa sana wa vilabu vya ligi kuu ya NBC. Timu sasa zinapambana. Simba kadunda kule Mbeya. Sababu ya nini? Sababu ya uoga ule kutoka kwa vilabu. Zamani ukisema unakwenda kucheza na Simba, basi wewe ukimwona mchezaji unamwacha apite afunge tu, unamwogopa hata kumkaba. Sasa hivi watu ila hakuna, wanakaba, wanaingia, wanafanya vitu. Hii nasema kukua kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama wana michezo tuone tunatengeneza vizuri vilabu vyetu, na baadaye tuwe na wachezaji wazuri wa kimataifa wa kutumikia timu ya taifa ili tuweze kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa.
Simba Sports Club atatoka hapa kwa sababu umeniambia, kwa sababu kule alifungwa na Mbeya City, hapa pia inawezekana akafungwa hapa, mkahakikisha napo atomoki hapa.
Labda niseme tu kwamba Simba hapa hawezi kutoka.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Hawezi kutoka. Nitamwambia mtashinda sisi, lakini baadaye nitamwambia ndugu yangu, rafiki yangu Ameishi maeneo haya kwa muda mrefu. Amos Makalla ni mtu wa karibu sana kwangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni ndugu yangu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa hivi kapata majukumu ya kiserikali, majukumu makubwa kuongoza, kusimamia mkoa wa Dar es Salaam, na naamini yeye ndio mwenye timu ya Simba pale Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu kwamba ametoka kupoteza Simba kule Mbeya. Inawezekana mimi nikamaliza mguu wa pili. Sasa kama nitamaliza mguu wa pili ataenda vipi? Nitamwambia Amos Makalla, nitampigia Amos, rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu sana, itakuwa rahisi. Mwambie tafuta ambulance 40 zije zichukue hawa zirudishe Dar es Salaam,
Mimi nikushukuru sana kwamba achukue ambulance 40 za kubeba watu wa Simba wote.
sababu sasa hivi anachechemea na hapa hatoki mtu, lazima sisi tutamaliza mguu wa pili.